Ndugu zangu wana Universal Forex Academy, nadhani ni muda mrefu kidogo hatujaonana kwenye hii channel, lakini nimewatafutia kitu ambacho ni kizuri, ambacho nina imani ukikifuatilia kitaenda kuwa kizuri sana katika trading zako. Utaenda kunufaika nacho sana, hasa wakati una trade. No matter wewe ni scalper, no matter wewe ni swinger au wewe ni day trader. Nina imani unaenda kunufaika na hiki kitu ambacho naenda kukuletea leo. Nataka nikuonyeshe uwiano halisi uliopo kwenye soko hasa kwa pair za USD. Vivyo hivyo leo naenda kukuonyesha namna utofauti uliopo kati ya USD pairs na kitu ambacho kinaendelea kwa gold hasa kwa hizi siku za hapa karibuni, wakati hayo ya Israeli, Palestina huko na mengineyo yanayoendelea Ukraine pamoja na Russia huko ambayo yanaendelea sasa hivi, namna gani gold amekuwa affected na kwa nini anakwenda against na kina Euro USD wakati tunategemea kwamba siku zote anaenda pamoja na hizo pair ambazo nimezitaja hapo. Kwa kitu ambacho nimekuletea leo kinaenda kukufungulia hizo codes ambazo zitaenda kukusaidia wewe kutrade kwenye hii industry ya forex. Sasa ambatana nami kutoka mwanzo mpaka mwisho, usiache ukasqueeze popote. Fuatilia kila kitu ambacho naenda kukuelezea hapa, mambo yataenda kuwa mazuri sana sokoni kwako. Sasa angalia hapa, nimekuletea baadhi ya pair, nimekuletea pair kama nne hivi ambazo nitaenda kuziwekea mfano hapa na imani zitaenda kukunufaisha vizuri. Tunaenda kuanza na DXY. Kama tunavyojua kwamba USD anategemea index yake ambayo tunasema ni DXY, hiyo tunasema ni USD index. Inatumikaje sokoni katika kuzirani USD pair nyinginezo? Ni kama ifuatavyo. Tunaanza hapa. Angalia kwenye skrini yangu hapa, unachokiona ni tunasema ni DXY. Angalia hii pair ilikuwa na long term, ilikuwa na long term hapa. Angalia hii pair, kitu ambacho kinaonekana hapa. Hii pair inaonekana katika mazingira, ilianza hapa kurise, ilianza kupanda katika hili eneo hapa, ilianza kurise hapa. Sasa kama ilianza kurise katika haya maeneo, manake the maximum point ambayo ilikuwa imeinuka ni hii hapa juu, ndipo ilipoishia hapo, kwamba the maximum point ambayo iliinuka kabisa mahali pa juu ilikuwa ni hapa. Kwa hiki kitu chote endapo kitakuja kuvunja hapa, tutakuja kusema kwamba hii market manake imeacha kwenda juu, ingawa kuna point nyinginezo ambazo tunasema, kwa sababu tunasema kwenye soko tuna vitu viwili ambavyo tunavyo. Tunasema tuna maximum swing, tuna zile major swing na minor swing. Sasa ukiziangalia hizi ndogo ndogo ambazo tunazo hizi tunasema ni minor swing, lakini zile major ndo kama hii hapa na hii hapa. Hii tunasema ni major swing. Kwa hii market bado tumevunja hizi minor ambazo tunazo ndani humu, tumezivunja hizo. Lakini ukiangalia hii market namna gani imetoka hapa na namna ambavyo imerudi hapa, utaelewa kwamba hiki chote kilichofanyika hapa kuanzia katika pointi hii hapa mpaka katika hii pointi hapa, kwamba hiki kitu ilikuwa ni inducement, ilikuwa ni inducement point. Sasa kama ni inducement point, manake tunategemea nini? Tunategemea hii market irudi once again huku juu, na hapa juu wametuachia baadhi ya liquidity katika hili eneo hapa juu. Sasa ni kitu gani ambacho kinaenda kutokea katika hayo maeneo? Ni kitu kifuatacho. Ukiangalia katika haya mazingira, angalia hapa katika haya maeneo, hii market wakati inapanda ilikuwa inatengeneza hizi swing low, swing high, swing low, swing high, swing high, swing low. Alafu tukaja hii market ilivyoenda huku imeshindwa kutengeneza high nyingine katika hii point hapa. Watu wanasema failure swing, tunasema ni SMS kama watu wana nani hapo. Sasa kitu ambacho inatakiwa ukijue baada ya kufeli hii structure kuvunja ile previous swing high, manake hii market imekuja kuvunja hapa, ndio maana tukapata hii movement mpaka hapa chini. Na mara nyingi sana sasa ukipata shift, any shift, no matter itakuwa ni change of character au itapata ni BMS au utapata chochote, ndani yake huwa tunapata liquidity. Sasa ndani ya hizo liquidity inaweza ikawa ni liquidity engineering, inaweza ikawa ni flip, inaweza ikawa ni overthrow, inaweza ikawa FVG, whatever it will be. Kwa hiyo chochote utakachokipata hapo utatumia kama potential kwa ajili ya kuingia sokoni. Sasa ukimwangalia DXY alivyokaa, manake ndani yake ukija kuangalia kama tunavyosemaga kwamba tunatafuta Ile swing ambayo ilisababisha tupate hii shift hapa, iliyosababisha tukapata hii shift. Sasa tumepataje hii shift? Manake ukiangalia hii market hapo, kilichosababisha tupate hii shift hapa ni kitu cha namna hii. Hii swing hapa ndiyo iliyosababisha tukapata nini? Tukapata hii shift katika hili eneo ambayo tunasema ni change of character. Kwa hiyo sasa katika mazingira ya namna hii, manake tunakuja kudeal na hizi liquidity ambazo ziko hapa ndani. Tunakuja kudeal na liquidity ambazo ziko hapa ndani. Na kumbuka katika hili eneo huwa tunatenga maeneo matatu ambayo tunapata sasa, tunapata kitu ambacho kifuatacho. Unatenga kwa mfano kama hapa nakuja kukadiria kwamba katikati ya hii market ni hili eneo hapa. Hiyo ndo between, katikati ya hili eneo, kati ya pale shift ilipotokea na pale juu kabisa kwenye maximum point ya ile swing. Kwa katikati yake naitenga ambayo ni hii. Sasa hayo maeneo huwa tunayaita kwamba hili eneo la juu tunaita kwamba ni premium na ya chini huwa tunaita kwamba ni discount. Kwa kuwa tunataka kusell, sisi hatutahangaika na hii discount, tunaachana na discount. Kwa tunategemea kwamba hii market ije itoke huku chini iliko, ije iingie kwenye premium point ya ile shift tuliyoipata kule juu, na ndo itakuwa liquidity ambayo tunasema ni targeted liquidity ambayo itakuja kutusaidia kuingia au itatusaidia kufanya target yetu ambayo tunasema ni take profit. Sasa kitu gani ambacho inatakiwa ukiangalia sasa ndani ya ile premium area, baada ya kutenga kwamba hii ilikuwa ni equilibrium point na huku chini kulikuwa ni tunasema ni discount, huku juu tukasema kwamba ni nini? Ni premium. Sasa huku kwenye premium ndiko tutakoenda kudeal nazo zile liquidity ambazo zipo hapo. Kwa mfano tukawa na liquidity ambayo iko hapa, ambayo liquidity yenyewe ambayo tunaitumia hapo tunasema ni order block. Kuna order block ambayo tunayo hapa, bila shaka kila mmoja anaiona hapa. Tulikuwa na bearish order block ambayo tunayo hapa. Kwa hiyo hiyo tungedili nayo hiyo, tungekuja kudeal na liquidity ambazo ziko hapa kwenye ile time frame coordination. Bila shaka kila mmoja anaelewa kwamba ni kitu gani ambacho kinaendelea hapo. Sasa basi, ni kitu gani namaanisha hapa? Ukishaelewa kwamba hii market kumbe DXY inatakiwa anyenyuke na kuja katika haya mazingira hapa, na kama atakuja hapa akafanya retracement ya kawaida na akaendelea kwenda, it is okay. Lakini kitu ambacho ni cha msingi ambacho wewe kama trader inatakiwa ukizingatie ni kwamba hii market tayari DXY umeshaona kwamba ameshakupatia continuation hapa, kuna continuation ambayo amekupa hapa, then ya kukuleta katika hili eneo. Kwa unajua kabisa kwamba the upcoming days kwamba DXY atakuwa anapanda juu, atakuwa anaelekea juu. What does this mean? Hiki kitu gani kinamaanisha ukishaona kitu cha namna hii? Baada ya kuona kwamba DXY ana liquidity juu, na sio kuwa na liquidity juu tu, ana continuation ya kwenda juu. Sasa unakuja kuangalia kwamba tunategemea kuona kwamba USD bases zikiwa zinapanda, kwa sababu USD akiwa strong, DXY akiwa strong, maana it means USD atakuwa strong, atakuwa strong kwa wakati huo. Kwa namna gani? Kwa namna ya kwamba utamuona kama kwa mfano huyu ni USD CHF, nimekuja kwa kuweka mfano hapa. Unakuja kuangalia USD CHF kitu ambacho amekutengenezea katika hili eneo. Angalia hapa USD CHF wakati anashuka, kwa wale ambao umesoma Elliott vizuri na mkaielewa, kama utakuwa ni mwelewa na umefuatilia hiyo strategy vizuri, utakuja kuona kwamba unakuja kuangalia kwamba amekuachia hii structure hapa. Kuna structure ambayo amekupa hapa. Kuna structure hii. Hii structure ni tunasema ni ending diagonal, ni diagonal hii. Na among of the strongest structure ambazo tunazo sokoni, whatever inatumika kama continuation au ikatumika kama reversal, tunasema inakupa pips nyingi sana za kwenda katika upande ambao itakuwa imekuelekeza. Sasa ukiangalia hapa tuna liquidity ambazo zipo katika hii point hapa. Tuna liquidity ambazo zipo katika point hii, katika hii point. Kwa nini nikasema kuna liquidity iko katika hiyo point hapa? Hapa ukiangalia vizuri, tulikuwa na shift katika hii point, tulikuwa na BMS at this point, tulikuwa na BMS hapa. After this BMS, kwa nini nasema BMS? Kwa sababu kuna change of character katika hii point, kuna change of character at this point hapo. Tuna change of character katika hii point hapa juu. Then hapa tunasema ni BMS.
Tuna BMS hapo. Na ukiangalia vizuri katika haya maeneo mawili ambayo nimekuwekea hapo, unakuja kuangalia kwamba liquidity za hapa hazikuchukuliwa na hii market, lakini kuna liquidity nyingine ambazo ziko chini. Kwa market tunasema huwa ina clear liquidity ambazo zipo karibu kabla ya kuzifikia zile liquidity ambazo ziko mbali. Ukimwangalia kwenye current price huyu jamaa USD CHF yupo hapa. Kwa liquidity ambayo ipo karibu ni hii hapa hapa katika hili eneo hapa. Then liquidity ambayo iko mbali ni hii hapa. Kwa hiyo tutadili kwanza na hii kabla hatuja deal na hizi za huku juu. Kwa hiyo kitu ambacho tunakifanya hapa ni kitu cha namna hii kwamba hii market tunategemea kwanza ije hapa, then ikifanya hapa ifanye retracement ya maana, then after ndipo tutakapokuja kwenye hii liquidity ambayo itakuwa katika hii point hapo. Nadhani nimeeleweka hapo namna ambavyo inaonekana hapo. Na huu mtazamo unakuonyesha kitu halisi kati ulichokiona kwa DXY, ulichokiona kwa DXY na hiki ambacho nakiona kwa USD CHF vinafanana. Kwa mtazamo ukiona kwamba unafanana wa namna hii, kitu ambacho nakifanya kwamba manake ile tunasema ile direction unakuwa angalau na 80% ya kwamba direction iliyonayo ni sahihi. Tunasema kupatia direction ni kama asilimia 80 hivi ya trade kuipatia, kwamba 80% hii trade ninayo. Sasa asilimia zinazobaki 20 unakuja kuzimalizia kwenye entry, kwamba entry yangu itaenda kupatikana katika sehemu ipi. Hiyo ndo inayokuja kuwa changamoto nyingine. Kwa hiyo katika haya maeneo ambayo tunasema kwenye current price ya namna hii, katika maeneo ya namna hii, kwa unategemea kwenye time frame za chini uje upate entry katika maeneo ya namna hii, then hii market ipande huku juu. Kwa kufanya analysis ni jambo lingine. Ndio maana sometimes tunasema mtu anaweza akawa ni good analyst lakini akawa best loser. Yani anafanya analysis vizuri lakini akawa mpotezaji mzuri sana. Sokoni hiyo inatokea baadhi ya matrader. Ndio maana unaweza ukashangaa kwamba mtu fulani ni best mentor lakini yeye mwenyewe ni loser, na wanaowasaidia kuwafundisha wanafanya vizuri sana sokoni. Hiyo inatokea, wala sio maajabu hayo. Kwa hiyo sasa kitu ambacho unakiona hapa kwa USD CHF, ni nini ambacho tunategemea kukiona kwa Euro USD? Manake tunategemea kuona kwamba ni inverse, kwamba tunaona kama ni inverter ya huyu USD CHF. Angalia kitu ambacho nakimaanisha hapa, namaanisha kitu cha namna hii. Angalia tunaye euro dollar hapa, euro USD. Angalia kitu ambacho nakimaanisha hapa. Tunayo time frame ile ile ambayo tunasema ni time frame ya day 1. Ukiangalia katika haya mazingira, kitu ambacho tunacho hapa, hii market ilikuwa imetoka katika haya mazingira, ilikuwa inainuka katika mazingira ya namna hii. Kwa ukiangalia katika haya mazingira unakuja kugundua kwamba hii market imeshavunja hizi zote ambazo zilikuwa ni demand wakati hii market ipo kule juu, zilishavunjwa. Imevunja hapa, imevunja hapa chini. Kwa hiyo kila kitu imeshavunja zile. Kwa hiyo hizi zilikuwa zimebaki kama supply kwa sababu hii market ipo chini. Kwa hii market kitu ambacho tulikuwa tunakiangalia katika haya mazingira ni kwamba hii market baada ya kuvunja hizi imeshavunja, hata hii ya hapa chini imevunjwa kwa sababu hii market ime close below ya hiki. Kwa hiyo tulichokuwa tunakitegemea kwamba hii market irudi kwenye ile area number 2 ambayo ilikuwa ya kwanza ilikuwa ni hii na hii ilikuwa ya pili. Kwa hiyo hapa zinakuwa retested boss, kwamba hii hapa chini imeshakuwa retested, then hii hapa juu inakuwa ipo retested. Kwa kitu gani ambacho tunakuwa tunakiona katika haya mazingira? Tunakuja kuangalia kwamba liquidity nyingi za Euro USD ziko hapa chini, ziko hapa chini hapa katika haya mazingira. Kwa kitu ambacho tunakuwa tunakiangalia hapa, na ukiangalia katika hili eneo, hii market imekupa continuation hapa. Hii tunasema ni running flat ambayo tunayo hapa. Ni running flat. Kwa hiyo tunategemea hii market iende mpaka katika hili eneo hapa. Then tukienda hapa itupe structure nyingine, whether it is continuation au itupe reversal. Kwa hiyo itategemea katika hili eneo hapa. Sasa unayenitazama na unayeangalia video hii, nadhani utakuwa umeelewa kitu hapo, namna USD anavyoenenda. Sasa kuna watu ambao wanachanganya vitu. Kuna hizi USD zinavyoenda, alafu kuna mnyama gold, namna ambavyo unaweza ukaendana na gold. Gold umekuja kuona kwamba wakina Euro USD wakati wana perpetuate downward, yeye anaenda juu, still anaenda wapi?
Anaenda juu. Sasa ni kitu gani ambacho kipo tofauti hapa? Hapo tunaingia kwenye masuala ya fundamental issues. Ni kwamba kunapotokea matatizo yoyote ulimwenguni, wafanyabiashara wengine wakubwa ambao ni wafanyabiashara wakubwa sana wanafanya having kwenye nini? Kwenye gold. Wanakuwa wanafanya investment kwenye gold kwa sababu gold hawi affected na kitu chochote, ile ni commodity, tofauti na DXY ambayo tunasema ni USD, tofauti na USD ambayo tunasema ni currency ya United States. Kwa nini sasa watu wengi wanakuwa wana invest kwenye currency ya USD ambayo inaonekana ni strong na inafanyika kwenye business nyingi sana, hasa mataifa kwa mataifa au wafanyabiashara kwa wakubwa kwa wakubwa wanafanya kwa kutumia USD. Lakini sasa inapotokea kwamba kuna effect, kuna internal, kuna external impact ambayo itatokea, whether ni vita au ni vitu vinginevyo kama vinavyoonekana kule Palestina, Ukraine na Urusi huko. Kwa hiyo unajikuta kwamba USD naye anakuwa affected, lakini unapokuja kwa upande wa gold haiwi affected. Unaweza ukachukua gold zako ukazinunua na ukaenda ukaziweka bank na zisiwe affected kabisa. Kwa maana it means wakati vita hii inaendelea, mataifa mengi sana yananunua gold kwa sababu gold hawi affected, wanaenda kutunza thamani yao kule, wanatunza mabenki au wengine wanaweka ndani kwa namna hiyo. Ndio maana unajikuta kwamba gold anakuwa strong, anakuwa very powerful, anakuwa anapanda, ile zao inakuwa very powerful kwa sababu ndiyo inayombeba gold. Hiki kitu kinaonekana kwa namna hii. Njoo uone hapa kitu ambacho kinaonekana hapa kwa zao USD, zao USD. This is gold. Huyu ni gold namna ambavyo anaonekana. Angalia kitu ambacho kinaonekana hapo kwa gold. Kitu ambacho kinaonekana hapo kwa gold, nilishatoa hizi analysis kwenye magrupu yangu huko ya forex business industry. Nadhani watu wengi wapo huko. Tulianza kumuona wakati yuko hapa na still tukamuona wakati yupo hapa, tukasema kuna eneo ambalo hajalimaliza hapa. Lakini sasa ukija kumwangalia vizuri katika hili eneo, namna kitu ambacho kimefanyika katika maeneo ya namna hii, mtu atakuja kuona kabisa kwamba this is a continuation. Hii ni continuation ambayo tunayo hii, kwamba hii ni flat, kwamba if this is A, this is B, this is C, hii ni C, then kitakachofuata ni nini? Ni kuvunja katika hili eneo hapa juu, kwamba hatutegemei kwamba tukafika hapa ndio ikawa final move ya gold kushuka. Hapana, tuna utegemeo mkubwa sana kwamba gold anaweza akafanya hiki kitu akavunja hapo, kama atakuja kulitest katika hili eneo then aondoke tena kwenda kule juu. Ndio kitu ambacho tunakitegemea hapo. Kwa unajikuta kwamba technical analysis it is only not enough, kwamba haitoshi tu kuwa na technical analysis. Ukiongeza na vitu kama fundamental insight unaenda kuwa vizuri zaidi. Nina imani umenielewa na kitaenda kukusaidia sana. Maana yake nini? Precaution ambayo unaenda kukupa leo ni kwamba usipende sana kutumia pair correlation kama huelewi kwamba internal factor ambazo zinaweza kukusababishia hiyo correlation yako ikakuzibua au ukaunguza akaunti yako inaweza ikawaje. Kwa hiyo unapofanya correlation ujue na impact zake kwamba hiyo correlation inaweza ikawa affected kwa namna gani. Na imani umenisikiliza vizuri na umepata kitu hapo. Niishie kwa kusema kwamba kama umeenjoy, comment chochote, kama una swali lolote comment hapo chini, nitaliona na nitakujibu vizuri. Na kama upo kwenye magrupu yangu kule, na imani hivi vitu unavipokea vizuri sana. Niseme trading njema, niwatakie kila laheri na kila mmoja ataenda kunufaika na hili na imani. Asanteni.